Lazy bana, yo makulu boy, check up our timeline now. Call me Nick Man is my name. Check it to Instagram and Twitter. Bana, hii ni Msafi Media, zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata news na info zote kibao ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. That's what we does mean. Yeah, that's what we do. Bana, kama jinsi ambavyo ujuavyo kwamba moja kati ya big news ambayo imeweza kutrend zaidi takriban kwa wiki nzima ni kuhusu ule mchakato ama ile issue ambayo mama yake Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra, alipoweza kutangaza na kuweka bayana kabisa kuwa mzee Abduli Juma ambaye ndiye mzee anayefahamika zaidi kwenye macho mengi ya Watanzania, lakini pia kwa watu wengi kipande cha Afrika Mashariki, kwamba sio baba yake mzazi na Diamond kama jinsi ambavyo watu walikuwa wanadhani kuwa ndiye baba yake na Diamond Platnumz. That's what we say. So imekuwa ni bonge moko la big news ambayo imeweza kudamsh na kuzungumziwa zaidi kwa wiki nzima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia mitaani imekuwa ni bonge moko la habari ambayo imeweza kudamsh kila kona ambako napita, watu wamekuwa wakizungumzia tofauti tofauti. Das news ambayo mama Diamond aliweza kuiweka wazi kwamba mzee Abduli sio baba yake mzazi na mwanamuziki Diamond Platnumz, bonge moko la mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava for that time, lakini pia mwanamuziki ambaye anakonga nyoyo za watu wengi sana kipande cha Afrika for this time. So ni habari ambayo imeweza kuzungumziwa tofauti tofauti kipande cha Bongo. Kuna watu wengi sana wameweza kuzungumza vitu vingi. Kuna wengine pia wameweza kutupa lawama kwa Diamond Platnumz. Kuna wengine pia wameweza kutupa lawama kwa mama Diamond na kuzungumza vitu kibao sana juu ya kile ambacho kimeweza kuhappen, lakini pia kuna wengine ambao wameweza kusema kwamba mama Diamond amekuwa jeuri sana kwa sababu ameweza anatumia nafasi ambayo alionayo mwanaye ili kuweza kumuumiza pamoja na kumwaibisha mzee Abduli kwa kila jinsi ambavyo awezavyo. Ndio kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi, lakini pia kuna wengine wakaweza kujiuliza maswali kwamba ni nani ambaye anampatia jeuri kubwa mama Diamond kuweza kuzungumza vitu kama vile. So kwenye point nzima inakuja kwamba Diamond kweli hana mapenzi ya dhati na mzee Abduli. Ndio kitu ambacho watu wengi wameweza kutathmini na kutambua kwamba Diamond na mzee Abduli yani wapo kama hawapo hivi. So hata kile ambacho mama Diamond ameweza kuzungumza ni sana kitu ambacho Diamond pia anakifahamu, na yeye alikuwa ameshalizia kwamba it is that's true kwamba mimi sina mzazi ambaye anaitwa mzee Abduli. So ni bongo moko la news ambayo imeweza kutrend sana kwa week, lakini pia ni bongo moko la news ambayo imeweza kutafasiliwa tofauti tofauti kipande cha Bongo, na watu wengi wameweza kuisema habari hiyo tofauti tofauti. Simaanishi kwamba ni kwenye mitandao ya kijamii pekee, bali hata mtaani watu wamezungumza vitu vingi sana. Maki hii ni habari fulani hivi ambayo inaumiza kinoma, na hii ni habari ambayo ilikuwa inawahusu watu wengi zaidi, nikizungumzia kuanzia wale wazee, vijana pamoja na watu wazima wale ambao ni umri wa kati. So wameweza kuzungumzia issue hii mara kibao sana na kuweza kuzungumza vitu vingi sana juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na mama Diamond Bi Sandra kuwa mzee Abduli ambaye alikuwa anafahamika zaidi kwenye macho mengi ya Watanzania kuwa sio mama yake halisi na mwanamuziki Diamond Platnumz. That's what I'm saying. Bana, hii ni Msafi Media, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata info na habari kibao zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. That's what we say. Make sisi ni TV ambayo tunakupatia michongo na info kibao zote ambazo zina make sense daily. So issue ambayo unapaswa kuweza kufanya wewe ni kuweza kusubscribe na kucomment ili uweze kupata info ambazo zimejazwa ujazo wa nondo za nguzo za umeme. That's what we say. Lakini pia kama unakumbuka kwamba baada ya kuwa mama Diamond ameweza kuweka bayana kwamba mzee Abduli sio baba yake mzazi na Diamond, kuliweza kuhappen bonge moko la story na info kibao, you know what I'm saying. Lakini moja kati ya big news ambayo imekuja kuumiza watu wengi zaidi ni kuhusu ule mchakato ambao Ambao bidada aitwaye Esma Khan, yani hapa namzungumzia mtoto wa mama Diamond ama binti wa mama Diamond aitwaye Esma Khan ama Esma Dangote, ameweza kuposti ndani ya page yake ya Instagram na kuweza kuandika bonge fulani vila ujumbe, yani ujumbe fulani hivi kama ambao ulikuwa unamhusu Diamond Platnumz. Imekuwa ni bonge moko la habari ambayo imeweza kutrendi sana baada ya Esma Khan ama Esma Dangote kuweza kuposti ndani ya page yake ya Instagram das message, na aliweza kusema kama if you got what I'm saying. So aliweza kusema kama ifuatavyo. Huyu ni bidada Esma Khan ama Esma Dangote ambaye ni mtoto wa mama Diamond Platnumz. Yeye bana aliweza kusema, aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kusema maneno fulani hivi. Wacha nikusomee jinsi ambavyo aliweza kuandika. Alisema kwamba unapoamua kuishi basi unatakiwa uandae jinsi ya kuishi. Wengi watashangaa kwa nini nazungumza hivi, lakini mimi kama binadamu naguswa kwa hiki kinachoendelea kwa sasa. Muda mwingine mdogo wangu unatamani usingekuwa sitaa, maana jambo kidogo basi utalikuta mitandaoni, lakini ukumbuke ni maneno ambayo anayazungumza Esma ambaye ni mtoto wa mama Diamond, na akimwambia Diamond kwamba kwamba inapaswa uweze kukumbuka kuwa wengine wanatafuta riziki kupitia wewe. Unachopasa kuweza kufanya kwa sasa ni wewe kuamua vile unavyotaka kuishi. Baba alipambana kutafuta maisha yake bila ya uwepo wako. Unajua kile ambacho kizungumza bila baba aliamua kutafuta maisha bila ya uwepo wako, lakini yeye ameshindwa kuacha lakini yeye ameshindwa kuacha wewe utafute maisha yako bila yeye, unaona, bila yeye maisha yake bila uwepo wako bila uwepo wake. Wengi walisema mengi kuhusu mimi kuwa mimi siyo mtoto wa Sandra, lakini sijapungukiwa kwa sababu binadamu hawajui, lakini Mungu anajua enough. Yes, ni maneno yake bidada Esma ambaye ni binti wa mama Dangote ama ni mtoto wa mama yake na Diamond Platnumz. So imeweza kuwa ni bonge moko la habari ambayo imeweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuwa amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kidesign fulani hivi kama alikuwa anampa pumzi Diamond Platnumz na kumuinspire kwamba bana, wewe usiogope. Unasikia bana, usiogope. Sio cha msingi ni kuweza kuchagua jinsi ambavyo wewe inapasa uweze kuishi. So ni issue fulani hivi ambayo ameweza kuzungumza Esma Khan ama Esma Dangote ambaye ni mtoto wa mama Diamond Platnumz. Kidesign fulani hivi kama watu pia wameweza kuwa na comment kibao juu ya kile ambacho Esma ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Kidesign fulani hivi kama akawa anampa shavu Diamond Platnumz kwamba inapasa aweze kujikubali, make akiishi kama jinsi ambavyo watakavyo watu basi atakuwa anaumia kinoma. So ni issue ambayo Esma ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. That's what I'm saying. Bana, hii ni Msafi Media, zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili basi uweze kuwa the first one ambaye utapata news kibao kwenye TV yetu kubwa kabisa ambayo inashow kwamba unapata kila ambacho unakihitaji. Mimi naitwa Nick Man is my name. Check me to Instagram and Facebook, natumia Nick Money, that's what I'm saying. Yes, unajua bana, unapokuwa unatambua kwamba una mtoto alafu mwisho wa siku unakuja kupata bonge moko la info fulani hivi ambazo zinaumiza kinoma, basi yani unaweza kujiona kama vile wewe ni mnyonge sana. So ni issue ambayo imeweza kuhappen kwa mzee Abduli Juma ambaye ndiye aliyekuwa anafahamika kuwa ni baba yake na Diamond Platnumz. So watu wengi sana wameweza kuwa na maquiz na mambo mengi ya kujiuliza kwamba ni kwa nini, why this, why mama, why Bi Sandra ametoka something like that and something like that. So ni maswali mengi sana ambayo many people wameweza kujiuliza, lakini mpaka nao hawajapata majibu. So kitu ambacho wenyewe wamesikiliza nao ni kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz Atazungumza kipi kuhusu kile ambacho mama yake mzazi aliweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii ama kile ambacho ameweza kuzungumza kuwa mzee Abduli siye baba yake mzazi na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz. So the last option or the last say, watu wengi wanaisubiri kutokea kwake Diamond Platnumz, ndiye ambaye atakuja kuweza kumaliza kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na mama yake mzazi. Yes, na kama jinsi ambavyo utambuavyo kwamba ile siku ya tarehe 19 Diamond alipokuwa akifanya tamasha fulani kipande cha Dizzim, alipojua kuhusu swala zima la mzee wake, kama alikaa kimya hivi na kusema kwamba bana, mimi kwa sasa hizi sihitaji kuweza kuzungumzia maisha ya baba yangu. So kidesign fulani hivi kama Diamond alikasha hivi, yani hakuwa wazi kuweza kuzungumzia mchongo mzima ambao umeweza kuhappen kuhusu baba yake mzazi. That's what we say. God for my boy. Mimi naitwa Nick Money, hii ni Msafi Media, zidi kusubscribe, kulike na kucomment. That's what we do. See bana, is like one family together we make bongo like do like see.